Kwa jina naitwa Manyi Mnanka, ni mzaliwa wa Bugosi. Kwenye kituo hapa majina yameleta changamoto sana. Majina yameleta changamoto, ukiangalia kama wazee wetu wanakuja wanakaa, bado majina yale yamewachanganya sana hivi. Kwa hiyo watu wangekuwa wanafuata zile namba, watu wangekuwa wameshaondoka kufuatana na jamu ya hapa kwenye vituo hapa. Mpaka sasa hivi wengine wanakata tamaa ya kurudi nyumbani. Mtu anakuja anatafuta jina, anakuambia mimi sioni jina langu, anaenda nyumbani. Sasa tumepoteza hata wapiga kura. Mtu anapoteza haki yake, kwanza alikuwa anataka apige kura. Majina yamechanganya kwenye vituo, wazee wamekaa mpaka sasa hivi kwenye msingi, mpaka sasa hivi bado hawajajua majina yao watayapata saa ngapi.
Simael. Huduma sijapata mzuri, najua imeumia kwenye mguu, ndio naona imekaa chini hapa. Huduma yoyote sijapata.
Kwa majina naitwa Pendo Koroso, mkaaji wa mtaa Bugosi. Nimeingia kituoni saa 2 kamili. Lakini changamoto ni majina hayakupangwa kwa alfabeti. Kwa hiyo unatafuta jina mpaka unakata tamaa, unaamua kuondoka kwenda nyumbani. Kwa awamu nyingine kama tunafanya uchaguzi wapange majina kulingana na alfabeti. Ili ukifika unaangalia jina lako linaanza na herufi gani, unapata jina kwa urahisi, unapiga kura, unarudi kuendelea na majukumu mengine. Hiyo ndio changamoto nimekutana nayo. Inatuathiri kwa sababu tunapoteza muda mwingi. Muda wa kutumia dakika 30 kama masaa 3 kutafuta majina. Hilo la kuandikwa na kufutafuta, mimi naweza nikaonelea upande wa pili kwamba kuna makaratasi yamewekwa matatu. Yale makaratasi nayo ndio changamoto. Lakini ya kufutafuta majina sijaona kwangu kama ni changamoto. Ila makaratasi ambayo wameweka, wakati mwingine upande wa mwenyekiti unashangaa unapiga kwa wajumbe.
Kwa majina yangu naitwa Rioba Sausi, mkazi wa Bugosi, na leo tumeamka asubuhi kuanzia saa 12 mpaka kufikia saa 2 tumeanza kupiga kura, lakini tunaweza kusema kwamba changamoto zilizoko mahali hapa ni changamoto za majina, kwamba mtu unakuta na namba, kwa mfano mimi na 21, ukifika unaingia ndani kupiga kura unaambiwa hiyo namba ni haipo. Kwa hiyo sasa sisi tunashangaa kwamba kuna namba tumejiandikisha au kama wana kitabu kingine waweze kukileta.
Kwa majina naitwa Nyamuhanga George, ni mkazi wa eneo hili, mtaa wa Biambwe. Nimefika hapa toka alfajiri saa 12 na mpaka sasa ni saa 5 inaelekea saa 6. Changamoto kubwa tunayokutana nayo kwenye eneo hili la kituo cha Biambwe ni upatikanaji wa majina.
Kwa majina mimi naitwa William Marogati, mtiania na wania tena kwa mara nyingine. Kwa hali halisi ilivyo kwenye kituo hiki, kuna madirisha matatu au milango mitatu, hali inaendelea vizuri, watu wanatafutiwa majina. Changamoto kidogo niliona ni kwamba majina yamejichanganya changanya, lakini watu wapo, vijana wapo, wanawasaidia wamama wale ambao wajui kusoma na kuandika, wanawatafutia majina, wanawaambia wasimame pale ambapo jina lake lipo ndio apigie kura. Kwa ujumla hali ni nzuri, sisi tunashukuru, amani ipo ya kutosha. Ili tu tunaomba tu watu hao watulivu, wapige kura kwa amani, tumalize, atakayeshinda basi. Lakini mimi nina imani kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi nina kura nyingi za kutosha.
Kwa majina naitwa Joseph Zakaria Gati, ni mgombea wenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bugosi. Nimeona tuko kwenye kituo, vituo viko vitatu. Naona hali ni nzuri kwa sababu wananchi wamejitokeza, lakini changamoto ambayo imejitokeza ni changamoto ya majina. Majina ina maana yangekuwa kulingana na utaratibu wa namba ingekuwa ni rahisi. Kwa hiyo watu wanakata tamaa, wanatafuta majina yao, lakini yale majina ukiangalia kwenye hizo karatasi ambazo zimebandikwa majina ni kama yamefutika. Lakini changamoto nyingine ambayo naiona upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi, wapo vijana ambao wanaleta taharuki kwenye kituo, kwa maana kwamba kuna vijana ambao inatakiwa waoneshe, yaani wawatafutie majina hao wazee ambao hawawezi wakayaona hayo majina. Kwa hiyo kutafuta hayo majina inaonekana ni kero na wameanza kama fujo. Kwa hiyo mimi niombe kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi wa haki na amani. Hautakii watu waanze taharuki ambapo kuna utaratibu wa upigaji wa kura. Tuwe wastaarabu ili wananchi hawa wafanye uchaguzi kwa haki na amani.
Kwa jina naitwa Mwita Meki Mbagi, ni mgombea nafasi ya wenyekiti katika mtaa wa Starehe. Changamoto iliyopo ni majina hayaonekani vizuri, wananchi wanapata shida ya kupata namba zao na kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri, Sisi tumetulia, tunasubiri wananchi wapige kura, hatimaye tuhesabu kura kwa utulivu, bila kelele, bila bugza.
Jina naitwa Lucas Mnanka, ni mgombea wenyekiti mtaa wa Starehe kwa tiketi ya Chadema. Kwa jinsi ninavyoona zoezi mwanzoni limeanza vyema, lakini kuna vitu ambavyo naviona vinaendelea ambavyo si sahihi. Vitu vya kwanza, kuna watu ambao si wakazi wa hapa, tunawaona wako mazingira haya na hatujui lengo lao ni nini, ambao si wakazi wa Starehe, hatujui sababu ya kuwepo kwenye haya mazingira ni yapi.
Kwa jina naitwa Abdalla Ismail Maindi, ni mgombea mwenyekiti mtaa Mwangaza kwa tiketi ya CUF. Na niseme tu kwamba zoezi la upigaji kura kwa kipindi hiki linaenda vizuri, kwa sababu watu wanakuja wanatafuta majina yao, wanaruhusiwa wanaenda kwa kupiga kura. Sasa changamoto ni kwamba ni pale majina yamechanganywa hayaonekani kwenye uandishi wa madaftari hapo, yamefutika. Sasa watu wanakuja wanapiga kelele kwamba mbona majina hayaonekani, lakini nishukuru msimamizi wa uchaguzi hapa, nimeongea naye, tumekubaliana kwamba basi kama mtu amejiandikishia hapa jina lake tulitafute ndani ya daftari na ndani ili aweze kupiga kura, na kweli zoezi hilo linaendelea vizuri, hakuna shida nyingine ile. Labda cha kuboresha sana sana hapa sasa, uchaguzi unaokuja basi tume iangalie kwamba ifanye utaratibu wa watu wagombea wanaogombea, basi picha zao ziwepo kwenye nembo ya vyama vyao, kwa sababu watu wengi hawajui kusoma na kuandika. Sasa kukalili nembo za vyama si rahisi.
Naitwa Range Nyanchoa, ni mgombea nafasi wenyekiti Chama cha Mapinduzi, mtaa Mwangaza. Tuko vizuri mpaka sasa hivi, watu wamejitokeza kwa wakati na kura inaendelea kupigwa. Sijaona shida ya kusema kwamba kuna shida kwenye kituo hiki. Wananchi wamejitokeza, basi wanakuja wanapiga, wanaondoka. Sijaona shida yote kwa kweli tangu tumesimama hapa.
Didas Nchama Makalanga ni mgombea wa mtaa Mwangaza kata Nyamisangula kupitia Chadema. Lakini zoezi linaloendelea hapa, naishangaa tume ya uchaguzi ni kwa nini tumetumia vitambulisho vya kuandikisha wapiga kura visiwe vinatumika kwenye uchaguzi mdogo, ndio vinaomtambulisha mtu kutoka mtaa aliojiandikisha na kata inamuonyesha. Wanatumia daftari la kuandikisha wakazi. Shida ni moja, wamechukua watu kutoka mitaa mingine wanakuja kupiga kura kwenye mtaa ambao sio wahusika. Hilo nimeliona. Afu la pili, makaratasi walioyabandika ukutani, watu wanatafuta majina yao yamelowana kutokana na carbon, majina hayaonekani vizuri. Kwa hiyo ni tatizo la pili.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.